Inamlazimikia kila mwenye kupatwa na hedhi au nifasi, mwenye kuzaa na ambaye ni mwenye kutokwa na manii na ambaye ni mwenye kuingilia au mwenye kuingiliwa, kuzijua hizi faradhi, kwa sababu inamlazimikia akoge kwa kuzitekeleza hizi faradhi. Ambaye amekoga akaitakidi faradhi katika faradhi tutakazozitaja hizi mbili kuwa ni sunna, au ambaye amekoga akawa hajalitekeleza josho kama ambavyo tutataja, basi josho lake halijaswihi. Faradhi za josho ni vitu viwili. Al-awwalu, kitu cha kwanza, an-niyatu, ni kukusudia. Nia ni kukusudia. Wa huwa an yanwiya raf'a aljanabati, na huko kunuia, na hicho kitu cha kwanza ni kukusudia kuondosha janaba. Kukusudia kuondosha janaba ikiwa mtu anakoga josho la faradhi kwa sababu ya kutokwa na manii au kwa sababu ya kuingilia au kwa sababu ya kuingiliwa. Ama ikiwa mtu ametoka kwenye hedhi au kwenye nifasi au amezaa, hanuii kuondosha janaba, bali ikiwa ni kutokana na hedhi atanuia kuondosha hedhi, ikiwa ni kutokana na nifasi atanuia kuondosha nifasi. Au rafa alhadathi, au kuondosha hadathi, atanuia ikiwa anakoga josho lolote, ikiwa ni kutokana na kuingilia au kuingiliwa au kutokwa na manii au kutokana na hedhi amesafika, au amesafika kutokana na nifasi au amezaa. Inasihi mtu kunuia kuondosha hadath hata kama hatokusudia kwamba ni hadathi kubwa, inatosha kukusudia ni hadathi. Au fardha alghusli, au atakusudia faradhi ya josho, yani atakusudia kutekeleza faradhi ya josho, atakusudia kwamba yeye anakoga hali ya kuwa hili josho ni la faradhi, hapo itatosha nia yake hiyo. Au atakusudia mfano wa nia hizo, kama vile kukusudia kutekeleza josho la lazima na mfano wa nia hizo. Wakati gani atanuia? Inda ghasli awwali juz'in min badanihi, wakati wa kukosha mwanzo wa sehemu kunako mwili wake, yani wakati wa kukosha sehemu ya kwanza kunako mwili wake. Sio lazima wakati wa kukosha uso, sio lazima wakati wa kumimina maji kichwani. Pale ambapo mtu ataanza kukosha katika kukoga kwake josho la lazima, hata kama ataanza mguuni au kiunoni, popote pale ambapo ataanza hapo anaweza akakusudia hiyo nia ambayo ni faradhi ya kwanza katika faradhi mbili za josho. Sio lazima mtu anuie sehemu maalumu kwenye josho, tofauti na udhu. Kwenye udhu ataanza nia kuileta kwenye kukosha kwake uso. Kitu cha pili ambacho ni katika faradhi za josho mbili, ghaslu jamii sha'arihi, ni kukosha nywele zake zote, alkathifi walkhafifi, mzito na nyepesi, nywele za kichwani, ikiwa ni nywele za kwapani, ikiwa ni nywele za sehemu za siri, ikiwa ni nywele za sehemu za tumboni na kifuani, ikiwa ni mgongoni, ikiwa ni miguuni, nywele zote azikoshe. Wa jamii basharatihi, na ugozi wake wote, hata ugozi ambao upo chini ya nywele pia inamlazimikia aukoshe, yani afikishe maji ndani yake. Sio makusudio ya kukosha kutia na sabuni. Sabuni haiingii katika josho la lazima wala haihusiki na josho tunalozungumzia. Hata ma tahta qulfatil aqlafi, amesema hivyo, mpaka kilicho chini ya ugovi wa mwenye ugovi, yani mpaka kilicho chini ya ugozi wa ambaye si mwenye kutahiriwa, ambaye hajatahiriwa. Huu ugozi ambao unaziba baadhi ya sehemu, hichi ambacho kipo chini ya ugozi pia inamlazimikia akifikishie maji, sivyo josho lake halitoswihi. Kwa hiyo itamlazimikia agunjue sehemu hizo ili afikishe maji. Hapa mtunzi ametuelezea kwamba inalazimu kukosha nywele zote na kukosha ugozi wa mwili wote, na ametuelezea kwa ujumla. Lakini ili kuelezea kwa uchambuzi, mtu asije akajisahau kwenye kukoga kwake josho la lazima, tutaelezea kwamba mtu inamlazimikia kwenye josho la lazima kufikisha maji mpaka ndani ya ugozi kwenye kichwa chake. Ikiwa maji hayafiki, Mpaka apitishe vidole vyake kwa kuesua mfano wa kuchana, itamlazimikia afanye hivyo. Ikiwa amesuka au nywele zimejisokota kiasi ya kwamba maji hayafiki kwenye ugozi, itamlazimikia azifumue hizo nywele ili maji yafike kwenye ugozi. Hata kama atafanya tendo la ndoa kwa siku mara 10 na kila akifanya tendo la ndoa anasuka, itamlazimikia kila baada ya tendo la ndoa afumue kabla hajaingia kwenye swala, afumue ili akoge josho la lazima, maji yafike kwenye ugozi na kwenye nywele zote azikoshe, ndipo aingie kwenye ibada. Hivyo itamlazimikia. Na kiasili mtu lau kwamba atafanya tendo la ndoa pamoja na mke wake, baada ya kufanya tendo la ndoa, kabla ya kuenda kukoga wakarejea tena, na kabla ya kwenda kukoga wakarejea tena, inaswihi kwa sharti isiwe tena wanaendelea na tendo la ndoa wakatoa swala nje ya wakati wake bila ya kuiswali. Hapo ndio itakuwa haiswihi, ni haramu. Ama ikawa ni nje ya nyakati za swala au tayari wameshaswali, wanaweza wakaendelea kufanya kama hivyo wanavyotaka. Na inalazimu mtu kukosha sehemu ya tupu ya mbele na sehemu ya tupu ya nyuma. Kwa upande wa mwanamke na mwanamme, kwenye sehemu ya tupu ya nyuma afanye kuchutama, halafu ajikamue kidogo, ili sehemu ya kipete cha tupu ya nyuma kwenye mikunjo yake pakunjuke, na yeye afanye kutawaza, yani afikishe maji kwenye hiyo mikunjo. Na haitakiwi mtu kukoga eti akadai kutia kidole kwenye sehemu ya tupu ya nyuma. Hili tunalitaja sio kwa matusi, bali ni kwa sababu wako baadhi ya wenye kujinasibisha na elimu na kujifanya ni mashehe, wakizungumza kwenye mambo kama haya wanawaambia watu ukikoga ujitie kidole ili liswihi josho lako. Hakuna katika wanawazuoni walioeleza hivyo kwamba josho ili liswihi utie kidole, hakuna. Bali mtu ikiwa amefunga halafu akafanya hivyo, moja kwa moja funga yake inabatilika na jambo hilo halifai, ni haramu. Haitakiwi mtu afanye jambo hilo. Kwa hiyo hakuna kutia kidole katika josho, hakuna josho hilo, so katika tupu ya nyuma wala katika tupu ya mbele hakuna kutia kidole, wala haitakiwi mtu afanye hivyo. Na kwenye tupu ya mbele kwa mwanamke ambaye si bikra, tayari kashaingiliwa au tayari imeshatoka bikra yake, anatakiwa achutame ili afikishe maji sehemu ambazo zinakaa wazi zote. Na mwanamke ambaye ni bikra, kuna baadhi ya sehemu kwa vile ni bikra huwa hazikunjuki. Hizo sehemu ambazo hazikunjuki sio lazima kufikisha maji. Kwa hiyo sio maana yake mtu atanue aharibu ili maji afike, la, sio lazima, bali asifanye hivyo. Mwanamke ambaye ni bikra afikishe maji zile sehemu ambazo zinakaa wazi tu kwenye tupu yake ya mbele pindi akichutama. Na mwanamme inamlazimikia afikishe maji kwenye tundu ambayo ipo juu ya kichwa chake cha uume. Hii tundu, sehemu ambazo zinakuwa wazi hapa kwa nje, pahala pa kutokea mkojo, itamlazimikia akunjue ili afikishe maji. Taban, kwa upole, sio maana yake afanye na kusugua, la, afikishe maji tu ndio inalazimu kufanya hivyo. Na inalazimu mtu afikishe maji kwenye kitovu na mikunjo yake afanye kuikunjua hichi kitovu ili afikishe maji. Hilo ni lazima, kwa sababu ni lazima kufikisha maji kila sehemu. Na mtu ambaye ni mnene, sehemu za mikunjo inatakiwa akunjue ili maji afikishe. Na mwanamke inamlazimikia achunge chini ya maziwa yake maji afike. Na pia inalazimu kufikisha maji kwenye sehemu za majimbo tongo, yani sehemu ambazo hukaa tongo. Pia mtu inamlazimikia kufikisha maji kwenye sehemu ya kupakia rangi ya mdomo kwa wanawake. Hii sehemu hii ya nje ya mdomo inamlazimikia kufikisha maji, kwa sababu sehemu hiyo inahesabiwa ni katika nje ya mwili. Kwa hiyo lau kwamba mtu atakoga halafu sehemu tulizozitaja hajafikisha maji, josho lake halijasihi, inamlazimikia arejeshe tena. Na ikiwa alikoga hivyo akaacha sehemu moja katika sehemu hizo hajafikisha maji, halafu akaswali, swala zote itakuwa hazijaswihi, itamlazimikia arejeshe josho na arejeshe swala zote ambazo ameziswali ilhali hazijaswihi.